Bao mawili pekee yaliyofungwa na kiungo wa Simba Brazil Gerson Fraga Vieira ambako yamewezesha Simba kuendelea kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Imefikisha alama 47 kwa mechi 18 walizocheza, lakini mechi hiyo imechezwa jioni ya jana Jumamosi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku ikiambatana na mvua za hapa na pale zilizosababisha baadhi ya maeneo ya uwanja huo kutokuwa rafiki kwa wachezaji, hasa eneo la makao makipa. Lakini kijani uliozoeleka kuonekana kwenye uwanja huo umekuwa tofauti, kwani kuna sehemu ulikuwa unaonekana kuwa na weusi, hususan eneo walilokaa magolikipa. Lakini pia wachezaji wakati mwingine walikuwa wanaanguka na mipira kushindwa kudunda na kuwafanya wasiwe na utulivu. Walitengeneza pasi nzuri, badala yake walikuwa wanabutua butua. Lakini Simba ndio iliyotangulia kupata bao dakika ya 7 ya mchezo kupitia kwa Brazil Gerson Fraga Vieira, ambako alidumu mpaka kipindi cha pili, ambako mara baada ya kuendelea na mechi kila timu ikionekana kutafuta bao, timu zilikuwa zikishambuliana kwa zamu, na kuna wakati Coastal Union ilikuwa inaliandama lango la Simba, ingawa safu yao ya ushambuliaji ilionekana kukosa ubunifu wa kufunga. Wana Simba wao walikuwa wanajibu mapigo hasa kwa zamu pindi wakipata mipira, lakini Furaha alifungia Simba bao la pili dakika 79 akipokea mpira uliopigwa na Hassan Dilunga ukatua kwenye maji karibu na kipa ambaye tayari alikuwa ameshakwisha kuanguka. Furaha hakuwahi akaamua kupiga shuti, lakini pia bao hilo ni kama limeongeza kasi kwa timu hizo tofauti na awali ambako ilionekana kucheza kwa kupooza. Lakini kileleni ama kelele za mashabiki nazo zilianza kusikika kupitia sapoti ya timu yao ya Simba, ambako baada ya kufunga bao la kwanza ilikuwa vinasikika vigoma kwa mbali, huku wengine wakiwa wametulia. Lakini hadi dakika 90 zinamalizika, Simba yenyewe ilishinda, amepata ushindi wa goli 2-0, ambako Coastal Union yenyewe ama yenye maskani yake jijini Tanga ikibaki na pointi zake 30 na sasa ikiwa nafasi ya 5, ikiwa imeweza kuzipisha timu kadhaa hapo ikiwemo Namungo ambao sasa wanashikilia nafasi ya 3, lakini nafasi ya pili inashikiliwa na Azam, nafasi ya kwanza ni Simba wenyewe ambao wameweza kusimama pale katika nafasi hiyo ya kwanza ikiwa na alama 47. Kubwa zaidi ambalo wengi walitamani kuliona ni pamoja na namna ambavyo mwalimu amefanya mabadiliko katika safu yake ya ulinzi, wengi wakitaka kuona ni kipi ambacho kinawezekana kikaonekana katika pambano hilo lililokuwa muhimu, lakini pia la kuvutia kwa pande zote mbili, ikiwa ni tambo za Juma Mgunda. Namzungumzia kocha wa Coastal Union ambaye alitamba kwamba angeweza kwenda kuivunja rekodi ya kutoifunga Simba, ambako Simba amekuwa akimuonea kila wanapokutana, kitu ambacho pia kimemweka katika mazingira magumu katika pambano hilo lililokuwa muhimu na la kuvutia kwa pande zote mbili. Kwa sasa ni Simba anashikilia usukani, lakini namba 2 nimekuambia ni Azam, namba 3 ni Namungo, nambari 4 ni Kagera Sukari, nambari 5 ndo Coastal Union, nambari 6 ndo unakutana na Young Africans. Polisi Tanzania kwa nafasi ya 7 watacheza na Simba siku ya Jumanne tarehe 4 Februari kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anakaribishwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Simba atakuwa anawaalika Polisi Tanzania katika pambano hilo ambako watakuwa wanacheza mchezo wao nao wa 18, ambako sasa wako nafasi ya 7 wakiwa na alama 27 baada ya kucheza michezo 17, na baada ya hapo wanaburuza mkia ni Mbeya City, Ndanda pamoja na Singida United, lakini Singida United walikuwa kule chini kabisa baada ya kucheza michezo 18, michezo 18 wana alama 10 peke yake. Na baada ya hapo tumefanya mazungumzo na viongozi wa timu ikiwemo kocha wa Simba, ikiwemo pia kocha Mgunda, lakini pia tukazungumza na Gerson Furaha kuweza kufahamu furaha alionayo katika baada ya kumalizana ama kumaliza pambano hilo lililokuwa muhimu, lakini pia akifanikiwa kufunga ama kuifungia timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuibuka shujaa, na unaweza ukamuita man of the match katika siku hiyo ambayo ameweza kukipiga, ikiwa ni pamoja na pambano safi akionyesha kiwango kizuri, lakini pia akifanikiwa kuibeba Simba kwa kufunga magoli hayo 2-0 kwa upande wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union. Lakini pia taarifa kubwa ni kuhusiana na Mbwana Ali Samatta, Mtanzania wa kwanza kufunga kupitia EPL English Premier League, ambako ameweza kufunga goli lake licha ya Aston Villa kufunga magoli 2-1 dhidi ya Bournemouth, lakini wameendelea kufanya vizuri. Yeye amekuwa kwenye kiwango kizuri baada ya kufunga dakika 77 ya mchezo Na Watanzania wamekuwa na furaha juu yake. Tumsikilize hapa Gerson Fraga, na baadaye hapo tumsikiliza kocha na tumsikiliza pia Juma Mgunda, kocha mkuu wa Coastal Union, akieleza hali halisi ya mchezo, matokeo yamepokeaje na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, acha maoni yako na baadaye hapo hakikisha una subscribe.
Gerson, congratulations to score 2 goals today.
Thank you very much. It's a pleasure to be doing the job for Simba. I'm very happy, and I hope all Simba fans, they are as happy as am I.
You play good and you score 2 goals and help your team. But recently, 2 games you are not here and you are not playing due to injuries. How do you say for Simba fans and your performance?
Actually, I have to take the opportunities I have, as much minutes as coach give to me. I have to come to the pitch and make my job. If he choose, he makes a different choice like another friend of mine. I have to accept that. Cheers for my friends, support them. And when it's my turn to get inside, I have to come and to do my best.
All the best.
Yes, it's very good. I could help the team. It's always good being in the pitch. I have to thank God to the opportunity, and also I'm very glad for the result and for the effort of all of our team.
It's not easy to score because you are a holding midfielder. So how so hard?
We are who is there, you have to do your best. My first task is, of course, to defend and to build the game. But if I have the opportunity, I have to do that to help the team. So I'm very glad today I could do my job, and also my teammates, we made a very important result today.
Can you explain about the style of celebration you use? The style.
Yes, it's because the fans, they start calling me something like Mkata Umeme, something, no, like this. I saw one Simba Something like this, yes.
Unakata umeme.
Then they start to call me like this, and after that I start to celebrate this way to them.
Kukata umeme.
Hey, something like this. It's difficult for me. I'm just a piece in this cake. We made all the effort. All the team are important. Today I was just the piece that scores and could make a good job. But I think the most important is the effort. Every player and all of my teammates with it. Nimechoka sana sasa.
Thank you.
Karibuni, karibuni. Hamna shida.
I didn't know what he's telling, or I could not understand, but I like the way how he was talking. Very nice to next to you. Okay, when you're in a difficult period, then you have to drop back to hard working, and I think that's what we showed today. We talked about playing as a team, don't open spaces, defend as a team all together. And I think the organization during the whole game defensively was good. I don't think they had many shots on goal, so very happy with that. Also the work rate of most of the guys was very high, so that's also good. Circumstances of the pitch, we decided to play a little faster. The long ball, I think you could see in our game that it was not our usual game that we play from behind. We kick it a bit faster to long, just to avoid the risk with the water on the pitch. Coming 1-0 after 7-8 minutes, it helps us so you can stay in organization. You don't have to force yourself to open the opponent. So it helped us. 2 goals of a holding midfielder. So that's also nice to see that everyone can score in our team and we're not depending on just one or two persons. I go back and this question comes up every game. If you see the goals that we conceded.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama, tumemaliza salama, na mimi nimepoteza. That's the game. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani, ilikuwa na ufundi mwingi, lakini mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ukifanya makosa basi utaadhibiwa kwa makosa yako, na yakubali hayo. Vijana kuna mazuri ambayo wameyafanya, tutaenda kuyafanyia kazi ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yanatokea basi tutaenda kuyafanyia kazi, kama si kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, basi kuyaondoa yote, ili kuhakikisha kwamba mechi inayokuja anafanya vizuri.
Mwalimu, unafikiri msimu huu kukosa Physically mshambuliaji au mshambuliaji mzoefu imegharimu cost.
Naam. Inaweza ikawa sehemu moja kwa namna moja au nyingine, lakini lazima nirudi kwenye uhalisia. Uhalisia huko ni kwamba toka kuchukua timu ni season ya pili, lakini target yetu ni kutengeneza timu. Tulianza mwaka jana na mwaka huu tunaendelea. Kwa hiyo tuko kwenye mwendelezo wa kutengeneza timu ambayo itakuwa ni ya ushindani. Kwa hiyo hilo moja, hilo ulilolisema ni moja ambayo imejitokeza katika timu yangu kwamba kuna nafasi ambazo inabidi katika kutengeneza, basi tutafute watu ambao wataweza kusaidia timu. Hilo liko kwenye kichwa changu.
Hali ya hewa imewaathiri au ubora wa Simba tu ulitosha kuwaadhibu?
Sisi hatujaadhibiwa tukafungwa kwa sababu ndio pati ya mpira. Pamoja na kwamba hali ya hewa kwa namna moja au nyingine imechangia, lakini ilikuwa lazima tucheze. Kwa hiyo na unajitayarisha kucheza kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo nakubaliana na matokeo, ndio mpira.
Mwalimu, muda mwingi ulionekana ukiwa kama unazozana na waamuzi, hususan mwamuzi wa pembeni na muda mwingine mwamuzi wa katikati. Unadhani kutendewa haki?
Hapana, hapana. Unajua kwenye mpira kuna mzuka unapanda. Na nyimbo zenu nimesema zile, mzuka ukipanda hata nguo utavua, alafu mtu avue. Lakini ile ilikuwa ni kuna makosa mengine ya kibinadamu, unaona kama mtu amekosea kama binadamu na tempa iko juu, utamwambia kwamba ilikuwa hivi, kwa sababu kama ile alionyesha kwamba ni offside, lakini ilipoingia sio offside. Sasa mimi kama binadamu naweza na mimi niseme sasa, lakini maamuzi tunachukua maamuzi. Mimi sipendi sana kuzungumzia maamuzi, hasa nikishamaliza pale mimi naachaga pale pale, kwa sababu wana watu wao wanaowapanga, wanaofanyia sio kopa test, sio wanafanyia kitu gani, kwa hiyo naachia wao. Lakini mimi nikishamaliza pale nimemaliza, wala sizungumzi tena mambo ya referee. Naam.
Mwalimu, pole na matokeo.
Asante.
Wakati huko nyuma tulikuwa tunaona kuna wakati Simba mnatengeneza nafasi, lakini namba ya wachezaji mbele ilionekana, yaani wakati mnakwenda kushambulia idadi yenu ilikuwa ndogo kiasi ambacho Simba alikuwa anaweza kunufaika na numerical advantage. Nadhani shida ni nini hapo?
Labda niseme kitu kimoja ni kwamba kama nilivyosema awali, mchezo wa mpira mchezo wa makosa, na wewe ni binadamu. Unaweza kawa unachoelekeza siku zingine unachokifanya. Anaweza akifanya asikifanye kwa 100%, akaifanya kwa 60 au 50%. Haya ndio mapungufu ambayo nasema nimeyaona, tunaenda kuyafanyia kazi kwa sababu mechi ijayo tunafanya.